Ni vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, lakini pia ndani kuna choo cha public, sebule kubwa, dining pamoja na jiko, na mpangilio wake ndivyo kama ambavyo unaweza kuona hapa. Na upana wa jengo kwa ujumla ni mita 10.6 na urefu ni mita 9. Na pia ukiweza kuangalia ndani kuna vitu vyote vya msingi. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa kwenye ramani au kwenye nyumba yako, unajua kabisa nyumba yangu hii hapa iko na vitu fulani hivi ni amazing, kwa sababu ukiangalia ndani kuna dining of course. Kila nyumba huwa inakuwa na mahitaji kulingana na vile ambavyo inatakiwa kuwa na size yake, mpangilio wake unategemeana na vitu ambavyo vilivyopo ndani yake. Sawa, ukiangalia mpangilio wa hili jengo of course ina deserve na inahitaji kuwa na vitu kama hivi hapa, lakini pia nikwambie tu kwamba sisi ramani huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ambayo tunapatiwa na mteja wetu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaja na mahitaji yako na vile ambavyo wewe unahitaji, sisi tukaifanya vile vile unavyotaka wewe, kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho wewe unataka, kwa sababu kutengeneza ramani au kuandaa ramani ambazo zinakuwa ni nzuri zikiwa na vitu vyote vinavyofanya ramani kuwa ya kisasa vinafanya mitaa ipendeze. Of course na sisi ndio lengo letu hilo hapo, tunataka mitaa ipendeze, lakini pia tuhakikisha kwamba kila mmoja anapata kile ambacho anastahili. Sawa. Na ukitaka kujenga nyumba kama hii hapa lazima uandae at least uwe na tofali, jumla ya tofali 1800 za blocks, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma zitakuwa ni tofali 6000 peke yake. Vile vile jengo hili hapa linatumia jumla ya bati 45 za futi 10 na mbao za kench 120. Sawa. Hizo ndio sehemu ya details ambazo huwa tunazitoa katika kila ramani. Kila ramani huwa tunakupatia taarifa hizo hapo, kwa maana kwamba tutakupatia idadi ya tofali, bati na mbao za kenchi ili uweze kujua ni aina gani ya ujenzi ambao unatakiwa uende ukaufanye na ujenzi utakuwa mgumu kiasi gani kwa wakati ambao utakapokuwa unaanza utekelezaji. Muonekano wa picha za jengo hili hapa ndivyo kama ambavyo unaweza kuona hapa. Sawa, jengo ni zuri la kisasa kabisa. Hapa naomba nikuache uweze kuendelea kutazama jengo hili hapa katika kila angle, kila upande utapata kuziona vizuri sana hapo, na kila kitu kitakuwa fresh sana. Kama utakuwa umependa basi unaweza ukascreenshot na ukatuma WhatsApp kwenye namba ambayo inaonekana hapo kwenye kioo chako, lakini pia unaweza ukapiga simu ukatupatia mahitaji yako kwa aina ya ramani ambayo unatamani uipate au unataka tukuandalie, na sisi tutaifanya vile vile ambavyo unataka. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Msonsondo una hatari, nitakupa dada.
Imepenya yo.